Sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari yetu ina kichwa kinachosema usiamue hatima yako, amua tabia yako. Usiamue hatima yako, amua tabia yako. Ni tafakari muhimu sana kwenye safari ya maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usiamue hatima yako, amua tabia zako. Mtu haangamii kwa kukosa ndoto, bali kwa kukosa tabia zinazomwezesha hizo ndoto kuzitimiza. Watu wengi wanataka maisha bora, wanataka mafanikio, wanataka amani, wanataka kuwa na afya njema, wanataka kuwa na familia zenye furaha na uhusiano mzuri na Mungu. Lakini swali muhimu sana kwenye maisha ni hili: je, tabia zako za kila siku zinaendana na maisha unayaombea au unayotaka? Jambo jepesi sana kusema nataka kubadilisha maisha yangu, lakini ukweli ni hivi: maisha hayabadilishwi kwa matamanio pekee, hubadilishwa na tabia zinazorudia rudia kila siku. Hatima si tukio la siku moja, bali ni matokeo ya maamuzi madogo madogo unayoyafanya kila siku. Kiroho, Mungu hufanya kazi kupitia uaminifu na nidhamu. Mara nyingi tunamwomba Mungu afungue milango mikubwa, lakini yeye huanza kwa kutufundisha kuwa waaminifu katika mambo madogo. Ndio maana Yesu alisema katika kile kitabu kwenye Biblia, anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Hii ni Luka 16:10. Hakuna ushindi mkubwa unaokuja bila ya tabia ya uaminifu. Hakuna huduma yenye matunda bila maisha ya maombi. Hakuna hekima bila tabia ya kujifunza neno la Mungu. Hakuna mavuno bila kupanda mbegu. Mtume Paulo anatukumbusha katika kile kitabu cha Wagalatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii ni sheria ya kiroho na pia ni kanuni ya maisha. Kila tabia ni mbegu. Kila unachorudia kila siku kinaamua mavuno ya kesho. Ukipanda nidhamu, utavuna mafanikio. Ukipanda uvivu, utavuna majuto. Ukipanda upendo, utavuna amani. Ukipanda chuki, utavuna migogoro kwenye maisha yako. Saikolojia. Ubongo wa mwanadamu hujifunza kwa kurudia. Kile unachofanya mara kwa mara kinakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana watu waliofanikiwa hawategemei hamasa pekee, wanategemea tabia. Hamasa huja na kuondoka, lakini tabia hubaki. Mungu anaweza kubadili maisha yako kwa muda mfupi, lakini mara nyingi hubadili kwanza tabia zako ili aweze kudumisha baraka atakazokupa. Ukipewa mafanikio bila nidhamu, unaweza kuyapoteza. Ndio maana Mungu hujenga kwanza tabia kabla ya kumwinua mtu au kumfikisha kwenye hatima yake. Wangu, leo usihangaike sana kuhusu kesho. Badala yake amua kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa neno, mtu wa nidhamu, mtu wa uaminifu, mtu wa kujifunza kila siku, Mtu wa kufanya yaliyo sahihi hata pale ambapo hakuna mtu anayekuona. Kumbuka jambo hili muhimu. Maisha unayoishi kesho yatafanana sana na tabia unazozijenga leo. Ukibadilisha tabia zako kwa kumtegemea Mungu, hatima yako nayo itabadilika. Kwa kusema haya, hatima bora haijengwi kwa bahati, bali kwa tabia bora. Badilisha tabia zako leo na umruhusu Mungu abadilishe kesho yako. Kila hatua ya utii, nidhamu na uaminifu ni uwekezaji katika maisha ambayo Mungu amekusudia wewe uishi. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe kwenye maisha yako.